E bwana Harmonize, naweza kusema kama vile sasa hivi hapa kuna video ambayo ime resurface huko mtandaoni. Nikisema kwamba ime resurface, maana yake ni video ambayo ilifanyika muda. Umeona, yani kama video yani Harmonize alijirekodi zamani sana, miaka kama 2 au 3 iliyopita, lakini sasa hivi ime resurface, yani imerudi tena mtandaoni na watu wameanza kuweka maoni yao, na wengi sana wamekuwa wakimshtumu na kumwandama Harmonize kwa namna moja au nyingine, ni kama vile wanamuonea, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni kwamba Konde bwana, hivi vitu alivizungumza kitambo hicho na alikuwa anazungumza ukweli. Umeona, lakini sasa hivi jinsi mambo yalivyokuwa yamebadilika na hii video kuanza tena kusambaa mtandaoni imefanya watu waone kama vile Harmonize amezungumza vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo ni tofauti na the way ambavyo sasa hivi mambo yalivyo. Hivyo basi comment nyingi sana zimekuwa ni za kumsema vibaya Harmonize kwa kumuonea tu, maskini ya Mungu. So hii ni video ambayo Harmonize alikuwa na release album yake ambayo ilikuwa inaitwa Made for Us. Sawa, eh? Nadhani utakuwa unakumbuka hiyo album Harmonize release akiwa yuko nje, yuko Marekani. Umeona, eh? Alikuwa anafanya tour kule katika baadhi ya venue huko Marekani. Sasa wakati anafanya tour, watu wakawa na kuna baadhi ya venue ambazo Harmonize alikuwa anajaza, japokuwa hazikuwa venue kubwa, zilikuwa ni kumbi ndogo ndogo, lakini still kuna kumbi nyingine Harmonize alikuwa anajaza, kuna kumbi nyingine Harmonize alikuwa hajazi. Sasa watu wakawa wanamsema sana mtandaoni kwamba bwana, kuna mapengo, hususan kina Baba Levo kama unajua tena uwaga wapoi. Kwa hiyo wakawa wanamuandama sana Konde. Sasa at the end of the day wakati Konde ana release albamu yake ambayo inaitwa Made for Us, ni kwamba akaruka live akawa anagonga ngoma moja baada ya nyingine, na pia vile vile alikuwa anapata time ya kuzungumza na mashabiki zake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza kipindi hicho ana release hiyo album, kuna hii video ndo imekuwa captured yatokea kipindi hicho, imekuja tena kusambaa sasa hivi. Harmonize akasema kwamba hakuna msanii ambaye anaandaa show yake yeye mwenyewe kutoka Tanzania huku au Afrika Mashariki kwenda kufanya show nchi za nje kama vile Marekani, yeye mwenyewe akiwa kama main act. Achana haya matamasha ambayo kunakuwa na wasanii wengi na wasanii wa Tanzania nao pia waga wana perform mbele ya watu wengi, lakini kuna zile show ambazo wasanii wanaandaa wao wenyewe kama main act, alafu huyo msanii akaenda kufanya show Marekani yeye kama main act, yani show ya kwake bila msanii mwingine yoyote ile kumsupport, akapata watu zaidi ya buku, yani watu wakazidi 1,000. Umeona, hakuna msanii ambaye ameshawahi kufanya hivyo. Kwa kipindi kile ilikuwa ni kweli. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba wasanii wetu walikuwa wakienda nje ni mapengo tu tunayaona katika show zao. Zuchu tunakumbuka aliendaga Marekani au Canada kama sikosei, watu walikuwa wachache kiasi kwamba alilia. Umeona? So Harmonize alikuwa yuko right kwa hiki alichokizungumza, lakini huku mtandaoni bwana, kwa sasa hivi mambo tunajua kwamba yamebadilika. Diamond amevunja rekodi juzi, ameenda kufanya show Royal Albert, amejaza watu kibao. Kwa hiyo sasa hii video sasa hivi kusambaa tena imesababisha Harmonize ya koge. Umeona, comment ziwe nyingi sana za matusi kumsema kwamba bwana, hiki alichokifanya Diamond juzi hajakiona au vipi? Msikilize hapa Konde Boy.
Yote hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as main act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie, hayupo na hajatokea bado.
Umeona, hicho ndo alichokizungumza Harmonize, which ilikuwa ni kweli kwamba kwa kipindi kile alikuwa bado hakuna msanii ambaye ametokea akafanya show UK au Marekani USA alafu akapata watu zaidi ya buku, lakini kwa sasa hivi huu ni mwaka 2025, Diamond ameliprove hilo swala na amepata watu wengi sana juzi.
Hamna.
So hii video kusambaa tena bwana, imepelekea watu waanze kumtukana Konde Boy. Ngoja nikusome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza, lakini hii video inatakiwa watu wafahamu kwamba ni video ambayo Konde aliposti au alizungumza haya maneno kipindi kile cha anatoa albamu yake ya Made for Us. So hapa kuna mtu asema bwana Harmonize roho mbaya. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo bila kujali au kuzingatia kwamba hii video ni ya kitambo. Amekuja tu hapa ameandika kwamba Harmonize roho mbaya kwa Diamond itakumaliza. Aha, itakumaliza sana. Diamond siku zote wanakuhitaji na ndio wataandaa show, sio wewe. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo kwamba siku zote wakiwa wanakuhitaji mapromota ndio wanaandaa show, sio wewe. Wale maagenti wa nchi husika ndio wataandaa show na watakulipa, alafu utafanya show. Sasa unachosema utoke Tanzania ukaandae show USA au UK, hiyo sio kweli. Wewe endelea kupiga game zako za mikoani, zinalipa pia. Roho mbaya na husda hazitokufikisha popote.
Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, hivi kumbe kuna mashabiki wanamshabikia huyu jamaa mpaka sasa hivi. Ehe, kwa mtu mwingine anasema bwana, mpe muda tu. Akifikisha miaka 40 tu anakuwa mwanga huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amekuja hapa ameandika kwamba huyu jamaa kumbe ana roho mbaya. Hey, bwana, kwa watu kwa wanamsema Konde Boy kwamba ana roho mbaya, lakini wanashindwa kuelewa kwamba hii video ni ya kitambo. Kama we ni mfuatiliaji sana wa industry, basi utakuwa unaelewa kwamba hii video ni ya kipindi kile ambacho Harmonize ana release wimbo wa Made for Us. Haya, mwingine hapa anasema kwamba bwana, kumbe yeye pia hana huo uwezo wa kujaza, basi asiwasemee wenzie, ajisemee yeye mwenyewe. Kwa mtu kwamba bwana tulio tuli Haya bwana, kwa mtu anasema kwamba baba shavu kama paka chizi. Mimi nilikuwa namkubali sana, lakini sasa hivi naanza kumuona jamaa mieyusho. Kuna mtu hapa amekuja hapa amedondosha matusi mfululizo, alafu akamalizia kwamba acha mapenzi fala wewe, unatuboa sana siku hizi, watu hatukusapoti, umekuwa bize na makalio kuliko kazi. Rudisha investment kwenye promotion ya kazi zako ili mambo yako yaweze kwenda, usirudi kutia huruma tena. Alafu akamdondoshia tena mtusi mwingine, kisha amesema kwamba tumekuchoka. Eh bwana, mambo hayo. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wenzako wanapambana, wewe unachunguza kasoro ili uje kuzungumza ujinga hapa. Huyu jamaa mwehu kweli. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nenda kaandae wewe basi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wivu tu umekujaa bro. Huo ni wivu wa kimaendeleo. Kuna mtu ameandika hivyo. Ehe, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona Diamond juzi amefanya show kajaza? Ndo haya tulikuwa tunazungumza kwamba kitambo ile wakati ana release ile album ya Made for Us, Konde Boy ndo alizungumza haya maneno na kweli hakukuwa na msanii ambaye alikuwa anajaza, lakini da bwana, hiki kilichomkuta Konde katika hizi video, yeye mwenyewe akisoma hizi comment inabidi aje kureact au aje aseme au aweke vitu sawa. Umeona, maana wabongo wameanza kuinua chuki sasa kwake, wakihisi kwamba Konde amerekodi hii video baada ya show ya Diamond kufanya vizuri kule UK, kule katika ukumbi wa Royal Albert London Uingereza, ndo amekuja kurekodi hii video kusema. Kwa hiyo watu wanaona kama vile jamaa ana roho mbaya. Umeona bwana, kumbe hii video ni alirekodi kitambo sana wakati ana release album ya Made for Us, ila wadau wamekuja kuirudisha tena huku mtandaoni kwa mara nyingine. So nadhani ukiwa kama mdau utakuwa umenielewa, na kama una maoni yoyote unaweza ukatuwekea katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.